So mimi nitaongelea mambo ya Bishop. Kwanza Bishop Ng'ang'a alikuwa anadhani hataonekana. Najua namhurumia sana. Yeye ndiye anatupiga mdomo, anatupiga mdomo. Lakini sasa amepatikana. Sasa wakati wa UDA ilikuwa inabeba bendera ikirukaruka huku, huyo mama Margaret, yeye ndiye alikuwa anapewa milioni kila siku. Anadungwa milioni yake. Lakini sasa analia, oh, alikuwa anadhani maji iwezi mwakika. Lakini mimi nimemwangalia tu, nilijua tu atafika hapa hapa hapa. Na amerudi. Sasa kitu naambia Wakenya, Mzatoli alisema usiuze kura yako. Na hadi makanisa ziliuza. Sasa hiyo wameanza kulia, oh, usitupomolee kanisa, oh, wamejenga ukuta ya reli. Sijui ni reli gani inapita kwa kanisa ndani. Hakujua kuna reli. Sasa mimi kitu naweza wa advise, warudi kwa meza, na pia upande wa government nilikuwa naiomba sana iangalie mwananchi wa chini. Hao watu walikuwa wanarukaruka mabishop, afinya hao watu sana, finya huyo mama kabisa. Kanisa zote zenye alipewa mahali akajenga pastahili, funga zote. Kwanza anza kuconfirm license. Kama mtu hana license ya kanisa, funga. Kama alipi ushuru, funga. Hadi mimi nikifungua hapa nje kuja uconfirm kama niko na license. Hizi makanisa za ujinga ujinga, oh, ameanza kupandisha mbegu sijui nini. Hao watu wote ni scam. Wanachukua pesa na walipi ushuru, hawana license, hawana mipangilio. Wengine wanasema ati sadaka ni ya kutolewa ikuliwe. So kama inakuliwa lazima ikuwe taxed. Mimi kama junior nimesema siyuko against the church, lakini makanisa ijengwe kwa msingi ambayo inastahili. Na kama hawana license, hiyo narudia, wafunge. Kama amejenga kwa shamba ya serikali, hadi mimi ningekuwa mimi ndio Rais William Ruto. Nakupenda sana, lakini hao watu wafungie makanisa. Walikuwa wanajipepeta hapo mbele ili uwasaidie, lakini umejua ukweli, pomoa. Pomoa zote hadi ukuje sijui huku chini inaitwa nani? Okay. Inaitwaje?
Hapa Soweto hapa kuna makanisa mingi hapa.
Kuna zingine zimejaa huku ndani.
Na zile sasa kwanza bandia.
Hadi mwingine anafungua kwa nyumba yake. Funga. Funga zote. Hadi mimi kwa maoni yangu sasa kama junior, naomba uanze kuweka hiyo komiti ya kuanza kutembea kila kanisa. Asipokuonyesha license, akuonyeshe venye analipia ushuru.
Funga.
Kama ana, weka ndani. Kama Mackenzie hakuponea nawa. Kwanza hawa ndio watu wakubwa sana. So mimi kitu ingine naongelea Pastor Ng'ang'a. Hapendi kuitwa bishop, sijui anaitwa Ogini. Anaitwa?
Anaitwa tu pastor tu kawaida.
Commander.
Anaitwa commander in chief.
Commander. Sijui commander in chief of Air Force, I don't know.
Commander chief bandia.
Sasa huyu commander sasa ndio nataka pia uangalie alijenga wapi?
Anajenga kwa katikati ya barabara, hii barabara kuingia tani hatarini, msikana hatarini hiyo.
Barabara gani? Good.
Hiyo
Hiyo kanisa enda uiangalie vizuri na mpime vizuri. Kama iko na ujinga ama imejengwa penye hapastahili, pomoa. Kama sadaka inaliwa, mbona kanisa isijengewe, isiangushwe? Sasa nikimalizia, kuna wale wamechukua kanisa kuwa biashara. Anataka kujiinua. Anataka kukaa kama mtu fulani. Hao watu wote tuwaweke kikapu moja tu. Ni grupu moja. Akipandisha mbegu, pandisha ushuru. Akipandisha mbegu, pandisha kila kitu. Hadi sasa ukikuja huku kwa ground, confirm hii kanisa yake imani yake inatokea wapi na imejengwa kwa msingi upi. Wengine wamefungua hapa hadi wanauza wasichana wetu. Si ati ni kanisa.
wanaoa.
Anatembeza bibi yako vizuri ati wanaenda sijui mkutano ya maombi ama sijui ya nini. Wanafanyisha hadi mkutano saa 8 ya usiku.
Watuambie ni maombi gani wanafanya.
Na najua sio maombi hiyo, kuna akisema hapa kuna maombi.
Maombi gani na wewe?
Hiyo maombi yao ni maombi bandia. Hapa kuna maombi.
Bandia gani wewe nielewe?
Maombi bandia. Sababu tunasikia wanasema ati hawa pasta wetu bandia watu wanatembea wasichana.
Kama nani? Unajua mimi sijasema pasta yeyote.
Kama simesema sisi anatembea na wasichana. Hakuna mambo anafanya.
Msichana gani?
Hao wasichana wote hao kanisa hao wanajenga kwa makanisa hao.
Mimi nimekuuliza kanisa gani?
Sisi kanisa zote hizi zinaona hapa Kenya hapa.
Oh, kumbe ni mingi.
Sisi kanisa ni mingi na hizo kanisa zote ni bandia. Hakuna kanisa nzuri.